Nyinyi ndio mmetupatia hizi kazi, si mmetupatia MCA kazi, mkapatia mbunge, mkapatia gavana, mkanipatia kazi. Si kila mtu afanye kazi jameni? Si kuna siku mtatufanyisha mtihani ama namna gani? Si 2027 mtatufanyisha mtihani? Si ule atapita mtihani ataendelea, na ule ataanguka mtihani si aende alime? Iko shida gani? Si nyinyi ndio mtanyorosha maneno? So sikizeni, hakuna haja ya kugombana, hakuna haja ya kusumbua wananchi na fujo, hakuna haja ya kusumbua wananchi na vita na fitina. Wacha kila mtu afanye kazi ile alipewa. Mlinipatia elimu, mimi ninyoroshe. Mlinipatia kilimo, nitengeneze. Mlinipatia kuunganisha stima, nifanye. Mlinipatia ya barabara, nifanye. Si ndio? 2027 si mtanifanyisha mtihani? Nikipita si nitaendelea? Nikianguka si ninaenda kulima? Iko shida gani? Ama mnasemaje Kiambu? Tuko pamoja? Eh, hakuna problem. Kwa hivyo hakuna haja ya kusumbua wananchi na fujo. Wachani fitina. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Kiambu, tunataka tushirikiane. Kenya hii ni yetu sisi zote. Mungu mwenyewe ndiye amepanga tuwe na jamii zote zilizoko Kenya. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, nimesema nitaunganisha watu wote wa Kenya kutoka jamii zote, kutoka dini zote, kutoka kaunti zote na sehemu zote za Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu. Tukitengana tunakuwa wadhaifu jameni. Watu wa Kiambu, mimi nawauliza, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema niunganishe hii Kenya, watu wote, jamii zote, kutoka pande zote na kaunti zote, kwa sababu umoja ni nguvu, ndio tutembee pamoja. Hebu nione wale wanasema tuungane, tuungane, tuungane. Hiyo ndio maneno mimi niko naye. Sawa sawa jameni. Na mimi nataka niwaulize hawa ndugu zangu, mimi nataka niulize hawa ndugu zangu, sawa sawa. Mimi nawauliza viongozi wa Kiambu County, tafadhali wacheni vita, wacheni kupigana, wacheni kusumbuana. Kila mtu afanye kazi. Hawa wananchi si wajinga, wanajua nani amefanya kazi, nani hajafanya, na watajua vile watafanya. Ama mnasemaje watu wa Kiambu? Iko haja ya kupigana makelele? Iko haja ya kuleta vita kwa mikutano? Iko haja ya kuleta makelele kwa viongozi? Si nyinyi wote mlituchagua? Si kila mtu mmempatia kazi? Si afanye? Si mtihani mtatufanyisha? Mwenye anazembea anakwenda nyumbani, na ule mwenye ama namna gani Kiambu? Tuko pamoja? Tuunganishe wananchi, tuweke kazi pamoja, tushirikiane, tujenge makanisa, tujenge barabara, tujenge, weke stima, tusomeshe watoto. Hiyo ndio kazi ya muhimu Kenya hii jameni. Watu wa Kiambu, tafadhali mimi nawauliza. Nĩguo? Nĩguo kana tiguo? Tumeelewana? Kwa hiyo tutembee pamoja. Mnasema tuungane, tuache fujo, tuache fitina, tuache kusumbuana. Basi yule mtu ako na masikio amesikia. Ama namna gani jameni Kiambu? Hapo kabisa. Basi